Yes, mambo vipi? Habari za wiki hii yote, mimi ni kuanzia Jumatatu mpaka siku ya leo ya Alhamis. Hopefully kila mtu yuko fresh, yuko poa. Na wiki hii kidogo nilikuwa nasumbuliwa sumbuliwa na mafua, yani tangu ni share ile last video nikawa nimekamatwa na mafua. Kwa hiyo mtanisamee kwa sauti yangu jinsi inavyokuwa inatoka, maana yake nina chembe chembe za mafua, lakini niko naendelea fresh. Leo kuna sina signal kwa sababu mara nyingi mimi huwa sitoi signal, mimi natoa tu tips tofauti tofauti, then mtu unaenda kuzi backtest mwenyewe. Sasa leo kuna kitu kimoja nataka ni share pamoja na nyinyi. Ngoja ni naniliwa hapa nijaribu kuangalia kama naweza nikapata whiteboard hapa. New share whiteboard hii hapa. Nafikiri kila mtu anaiona hii hapa whiteboard, jaribu kuikuza. Then kitu ambacho nataka nizungumzie leo ni kuhusu tunaita ni top down analysis au multiple time frame analysis. I think multiple time frame analysis ndio imetulia, imekaa vizuri. Multiple time frame analysis. Yes. Multiple time frame analysis. Kwa nini multiple time frame analysis? Hii multiple time frame analysis, hiki kitu obviously multiple time frame analysis, hii kitu kipo divided katika sehemu tofauti tofauti, na ili uweze kufanya multiple time frame analysis, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni lazima uzingatie kitu kinachoitwa naniliu hizi sequence and realignment. Unaona, sequence and realignment, hivi ndio vitu vya kuzingatia sana. Sequence and realignment. Yeah, I think inaandikwa hivi obviously. Kiingereza bana, hatujazaliwa nacho. Sequence and realignment. Kwa hiyo kwenye sequence and realignment ni lazima tuangalie ni kwa jinsi gani hizi time frame zinakuwa zinahusiana. Unaona, kuanzia kwenye higher time frame yako, intermediate time frame yako pamoja na entry time frame, kwa sababu usually mara nyingi au most of the time huwa tunatakiwa kutumia time frame tatu tu, ambao utakuwa na higher time frame, intermediate, I mean utakuwa na higher time frame, alafu utakuwa na intermediate time frame, alafu utakuwa na entry time frame ya entry time frame. Sasa kwenye hizi sequence and realignment ni kwa jinsi gani sasa unaweza ukaangalia sasa hizi time frame zako zinahusiana mpaka kuja kuchukua entry, kwamba unapokuwa unachukua entry unahakikisha hii higher time frame inaendana na intermediate, pia intermediate inaendana na your entry time frame. Mean higher time frame imerealign vizuri na intermediate, intermediate imerealign vizuri na entry. I mean higher time frame hizi intermediate imerealign vizuri na higher time frame, alafu vile vile entry time frame imerealign vizuri na intermediate time frame. Hapo ndipo unapochukua entry. Kwa mfano kama higher time frame anasema buy, kwa hiyo utasubiri mpaka intermediate time frame naye a change direction ya kuonyesha indications za kufanyaje, za kubuy. Unaona? Kwa hiyo ukionyesha indications za kubuy, basi moja kwa moja unakuja kwenye entry time frame, unakuja pia unafanyaje, unatafuta pia na huyu wa H1 time frame wa kuonyesha pia indications za kubuy au maeneo ambayo unatakiwa kufanyaje, kubuy. Na kumbuka sasa kwamba kwenye hizi time frame tuna time frame tofauti tofauti, tuna sequence tofauti tofauti. Unaona? Tuna sequence ya week, ya I mean tuna monthly, I mean this is monthly, weekly and the daily sequence. Alafu pia tuna sequence ya weekly, unaona, tuna daily sequence, weekly, daily pamoja na 4 hour, 4 hour. Alafu pia tuna daily, unaona, tuna 4 hour, Unaona, alafu pia tuna 1 hour, alafu pia tuna sequence ya mwisho ambayo ni 4 hour, 1 hour, alafu na 15 minutes. Hizi zote ni sequence. Kwa hiyo huyu hapa sequence wa juu huyu, hii hapa ni sequence ya ni position type au long term swing. Unaona, huyu hapa ni position trader, I mean ni position trader, oh, sorry, position. Alafu tuna huyu hapa ambaye ni swing trader, alafu pia tuna huyu hapa ambaye ni intraday, alafu tuna huyu hapa ambaye ni scalper. Unaona scalper, yes, scalper trend yake au higher time frame yake inakuwa ni kwenye 4 hour. Kwa hiyo hiki hapa ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia. Sasa tunasemaje kwamba let's say tunatumia hii hapa sequence. Let's say tunatumia hii hapa sequence ya weekly, daily, 4 hour. Tumeselect au tumeopt sisi kutumia hii hapa sequence ya daily, 4 hour, 1 hour, au vyovyote vile unaweza ukaopt kutumia monthly, weekly, daily, as long as you are patient enough kusubiria setup mpaka ije ikamilike kwenye weekly au weekly, daily, 4 hour, as long as you are patient to wait. Ila daily, 4 hour and 1 hour ni sequence nzuri sana kwa kuchukua wewe intraday, as long as yani hutachukua muda mrefu sana mpaka kuja kupata entry, au 4 hour, 1 hour and 15 minutes. Hizi ni sequence nzuri kwa sababu wengi natumaini hatuna ile patience ya kuwait, unaona. Kwa hiyo sasa kama unatumia sequence kama hii, let's say ya daily, 4 hour and 1 hour, daily, 4 hour and 1 hour. Kwa hiyo tumesuggest kwamba tunatumia hii hapa sequence, jaribu daily, 4 hour, 1 1 hour. Hii hapa ndio sequence ambayo tunafanyaje, tunaitumia, ambayo ni intraday sequence, unaona. Kwa hiyo let's say kwenye daily time frame yako umeidentify demand zone, tuna demand zone hii hapa, unaona, alafu vile vile tuna supply zone, tuna supply zone hii hapa. Unaona. Sasa price ikawa inakuja ina drop hii hapa, let's say hii hapa ndo price imetoka zake huko, price imekuja imeprint hii hapa supply, then supply ikawa ni control, price imekuja imenaniliu, imecheza cheza, mwisho wa siku imekuja imehit our daily time frame. Unaona, remember hii hapa ni daily, hii hapa ndipo kwenye daily, hapa ni daily. Sasa kwenye daily price ipo kwenye imehit our daily areas of demand. Unaona, kwa kama daily areas of demand zimekuwa hitted, sasa tuna drop, hatuwezi tukabuy moja kwa moja, hata kama kulikuwa na level ya 4 hour iko nested humu, iko humu ndani, huwezi ukaingia moja kwa moja ukabuy, hata iwe ni fresh kiasi gani, huwezi ukaingia moja kwa moja ukabuy, kwa sababu you are not sure kwamba price itafika hapa, hii level itakuwa respected, then price itaturn. Unaona, kwa hiyo price imehit daily areas of demand. We are not sure kwamba this level will hold the price or price ita drop, itapitiliza, itafanya pew, itapitiliza mpaka chini. Kwa hiyo we have to wait mpaka our intermediate time frame imetupa direction, unaona, direction ya kufanyaje, ya kubuy, ambayo sasa itakuwa imealign na kile kitu ambacho kinaonekana kwenye daily, kwamba kama daily imehit demand areas of demand, it means kwamba we are anticipating kwamba tufanyeje, kubuy kwenda juu, lakini we are not sure. That's why we are not supposed to take entry yoyote ambayo itapatikana huko, level yoyote ambayo itapatikana huko humu ndani ya daily time. Kwa hiyo wewe ukishachora hizi nanili level zako za daily, ukiingia kwenye weekly, I mean kwenye 4 hour ambayo ndio intermediate time frame yako, ukiingia kwenye intermediate time frame yako, wala usijisumbue eti kuscroll chart yako kwenda nyuma huko kuanza kutafuta level za 4 hour au ngapi ambazo ziko nested humu. Hapana, Wait, subiria mpaka 4 hour price igeuke ionyeshe turning, alafu baada hapo inavyorudi sasa kwenye new levels of area of demand ndio ufanye buy. Kwa hiyo utasubiri kwenye intermediate time frame yako price itengeneze new areas of demand za intermediate time frame. Kwa hiyo kama daily price imehit, kwa hiyo ili tuweze kubuy tutasubiri kwamba intermediate time frame yetu ichange direction, unaona, itengeneze new areas of demand ndipo tufanyeje, tubuy. Kwa hiyo kama hii hapa ni daily, tunakuja sasa kwenye 4 hour. Nijaribu kufanya demonstration hapa kwenye 4 hour tuna supply huku kwenye 4 hour nitachora, nitatumia tu demand zone, unaona. Kwa hiyo hapa ndo 4 hour. Kwenye 4 hour obvious hii level itakuwa ni kubwa kama hivi, unaona. Alafu hii hapa ndo 4 hour time frame, unaona. Hii hapa ndo 4 hour time frame, unaona, ambayo ndo intermediate time frame yako. Kwa hiyo price baada ya kuja huku imetembea imetembea imekuja imehit. Hii hapa ndio daily time frame yako iko hivi. Let's say hii hapa ndo 4 hour yako. Daily ilikuwa inaonekana hivi, ila 4 hour yako, au ngoja nijaribu kuona nilio futa hapa mpaka leo. Unaona kwamba daily imekuja hapa, alafu price imehit. Baada ya kuhit price haijawa imehit, price iko ndani ya hii hapa daily. Kwa hiyo hii hapa movement hii hapa yote, hii hapa movement kwenye 4 hour itaonekana hivi in form of nini? Of waves. Unaona, kwa sababu ya daily candles. Kwa hiyo sasa tutakachosubiri sisi kwenye daily, hata huku kuna level fresh kiasi gani ipo huku nyuma, huku nyuma huku imeenda mpaka huku, sisi hatutaruhusiwa kubuy hiyo level kwa sababu we are not sure kwamba price ita react, ita respect hii level au itafanyaje, itapitiliza. Kitu tunachotaka tu kuwa na assurance kwamba odds zote ziwe upande wetu. Kwa hiyo tutakachosubiri kwenye 4 hour, it means price inakuja hivi, it means kunaweza kuwa kuna new areas of supply au kukawa na trend line. Unaona, kwa hiyo kuna mawili, kuwe na supply au kuwe na trend line. Kwa hiyo kama kutakuwa na trend line like this, kwamba kutakuwa na trend line ambayo price imeonyesha hivi. Kwa hiyo sisi kitu ambacho tutasubiri ni kwamba ni price i break solid hii hapa trend line. Ikisha break solid hii hapa trend line, obvious moja kwa moja tutakuwa na new area of demand ambayo itakuwa iko humu. Unaona? Tutakuwa na new area of demand ambayo itakuwa iko wapi? Iko humu. Kwa sasa kama hiyo new area of demand itakuwa iko humu, kwa hiyo price itakaporudi sasa kwenye hii new area, sisi tutafanyaje? Tutaenda kwenye entry time frame yetu sasa ambayo ni H1. Kwa hiyo hii 4 hour tuna new area of demand ambayo iko ndani ya nani? Ya daily. Kwa sasa ndo tutaenda sasa kwenye 1 hour, tutatafuta nested level ambayo ipo kwenye 4 hour ambayo ni ya 1 hour ambayo iko humu ndani ya hii hapa 4 hour zone. 4 hour zone. Tutaenda sasa humu ndani tutatafuta 1 hour zone ambayo iko humu ndani ambayo iko nested humu, hapo ndo tutafanyaje? Tutabuy. Unaona hii kwa kesi ya nini? Ya trend line. Tunakuja kwa kesi nyingine, let's say hapa tulikuwa na level of supply. Hapa tulikuwa na level of supply. Unaona? Kwa hiyo sasa hatuna possibility ya kudraw trend line ila tuna supply zone. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tutatakiwa kufanya ni kusubiri hii level ya supply iwe taken out, then price itakavyorudi sasa kwenye hii level of the brand new level of demand ambayo itakuwa created hapa. Hapa ndio tutafanyaje? Price ikiturn hapa ndio tutabuy kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku utajikuta kwamba daily demand ipo ni control, then tuna brand new areas of demand, alafu vile vile tutakuwa tuna uptrend. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba intermediate na higher time frame yetu ambayo ndio curve time frame yetu ambayo ni daily zimekuwa realigned properly, then baada ya hapo tunafanyaje? We are free to buy. Kuendelea kuja wapi? Kuja huku. Remember this is a zone to zone. Kwa hiyo tukibuy hapa we are anticipating price kwamba itafika wapi? Itafika hapa, unless otherwise price ije itengeneze new areas of supply. Hapo ndio itakuwa mwisho wetu, then tutaangalia opportunities za kufanyaje, za kusell. Hivyo hivyo kwa sequence zote, Unaona, kwa hiyo kama unatumia sequence ya 4 hour, 1 hour, 15 minutes, baada ya identify zone zako za 4 hour, hautabuy moja kwa moja price ikifika kwenye hizo zone, utasubiria mpaka intermediate time frame a realign properly na your higher time frame. Baada ya hapo akisha align out, utasubiria brand new level, labda niseme hivyo, new levels of supply or demand za kwenye intermediate time frame. Baada ya hapo kwenye hizo brand new level of za nani za supply or demand, ndipo utakapo make decision either kubuy au kusell kulingana na position ya price kwenye higher time frame. Kama ipo kwenye supply, basi utaangalia opportunity za kusell. Kama ipo kwenye demand, basi utaangalia opportunity za kubuy. Kwa hiyo ngoja tuangalie mfano kidogo hapa. Turudi kwenye chart. Turudi kwenye chart kidogo. Natumia chart hii hapa nyeusi ya MT4. Ukiangalia kwenye last video nilizungumzia kwa nini nilisema tutumie hivyo. Ukiangalia hapa demand zone ipo in control. Hii ni Euro GBP daily time frame, ni sequence ya daily 4 hour 1 hour. Unaona, this is daily 4 hour 1 hour. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa areas of demand ipo in control. Hii ni kwenye daily time frame. Hii tayari, lakini price ilipokuwa inashuka, we are not sure kwamba hii level itakuwa respected au price itafanyaje, ita penetrate. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba tuna drop kwenye intermediate time frame yetu. Unaona kulikuwa kuna level hii hapa, kuna level hii hapa, lakini we are not supposed to buy in these areas. Unaona hizi tunaziweka tu ili kusudi kupata new areas of supply ambapo price ikija kuvunja ili iwe rahisi kuzigundua sisi areas, new areas of demand. Kwa hiyo price hivyo kuja imereact hapa, price tumesubiri price imeturn. Kwa sasa kwenye hii price itakaporudi hapa kwenye hii hapa level ndipo tutakapochukua entry zetu za kubuy, na entry zetu tutachukulia hapa, tunachukulia kwenye 1 hour areas ambazo ziko nested humu, ambao automatically moja kwa moja itakuwa ni hii hapa level. Kwa hiyo hii hapa level ndio itakuwa entry yetu. Unaona tutakuwa na entry hapa, itakuwa ni almost kama zone yetu ya pips 6, then stop loss itaweka pips 7, kuanzia pips 7 kuendelea mbele price itakavyoturn hapa kwenye level ya 4 hour. Sometimes pia tuna level nyingine hii hapa, tuna new area of demand kwenye hii hapa level. Sasa hii hapa ni kesi ya siku nyingine, nitakuja kuzungumzia kwenye video siku nyingine kitu ambacho unatakiwa kufanya. Unaona, ila moja kwa moja hapa tutabuy hapa, tutasubiri price irudi hapa. Kwa hii kesi ya hapa ya kwenye hii interchange zone tutasubiria siku nyingine. Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia. Kwa hiyo tutaangalia ni pia ziko nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukaanza kujiridhisha kwa kufuatilia hizo concept ambazo nimezisema, then baada hapo utaendelea kufanyia mazoezi na kuingia kwenye live trade. Sina la ziada, nikutakie trading njema, endelee kupiga kazi. Thank you.